Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuiangazie yale ambayo yanajili katika soka letu, na leo tukiwa tunajikita katika upande wa kimataifa. Hapa tunaizungumzia CAF Confederation ambapo leo Simba Sports Club inaenda kuminyana na Al Masry. Sasa wakati mambo yakiwa yamechemka sana, na hiki ni kikosi ambacho tunatarajia kianze katika mechi hiyo ambayo sasa imegubikwa na mambo mengi sana, ikiwemo hamu ya mashabiki kutaka kuona matokeo ambayo yataipeleka klabu hiyo katika hatua inayofuata. Sasa kutokana na maoni mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia mastaa mbalimbali kutoa maoni kuhusiana na kikosi kinachoanza, basi hakuna budi na mimi kukupitisha kwenye kikosi hicho ambacho watu wengi ikiwemo kocha ameshauriwa kukitumia. Kikosi kibana kitakuwa na mabadiliko madogo tu, na katika mabadiliko hayo yanamhusisha Ateba, lakini pia yanamhusisha Mukwala. Sasa ni kwamba kikosi hiki bana kinaanza na moja kabisa na Kamara. Kamara ameaminiwa sana na watu wengi kubakia katika lango la Simba akiwa kama mlinzi, kwamba baki kama mlinzi kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kudaka mipira. Lakini Chamou ameaminiwa na watu hawana mashaka naye. Ngoma amebakia kama ilivyo, Ahoua naye amebakia kama ilivyo, lakini pia Kapombe amebakia kama ilivyo. Kwa Ateba sasa watu wengi wamependekeza kwamba mwalimu amtoe Ateba amweke Mukwala. Hapa ndipo ambapo nimesema kuna mabadiliko kidogo. Kwa hiyo kuhusiana na Ateba, watu wengi wamesema kwamba ni wakati sasa ambapo mwalimu anaweza akampumzisha Leonel Ateba na kumuingiza Mukwala, na wakijaribu kueleza kinaga ubaga kwamba baada ya kuingia kwa Mukwala katika mechi iliyotangulia basi mambo yalibadilika. Lakini Hamza hawajamzungumzia sana kuhusiana na kiwango chake, lakini ni kama mashabiki na wadau mbalimbali wa soka wamzungumzie Hamza katika kiwango chake hicho. Lakini pia Captain Hussein amekuwa ni mchezaji ambaye anaaminiwa sana na mwalimu, lakini pia mashabiki na wadau wengi wa soka wanamwamini Mohamed Hussein, captain huyu, kama mchezaji bora kabisa ambaye hatakiwi kukosa katika mchezo huo kati ya Simba na Al Masry. Kagoma watu wanamwamini sana na anaweza kusalia katika nafasi hiyo, na Mpanzu pia, bila kumsahau Kibu Dennis. Sasa kikosi kibana kama ukikiangalia vizuri, kama kitakuwa na hawa wachezaji kinaweza kikafanya vizuri. Hapa nawazungumzia wachezaji wafuatao: Kamara, Chamou, Ngoma, Ahoua, Kapombe, Mukwala, Hamza, Hussein, Kagoma, Mpanzu na Kibu Dennis. Sasa ukiangalia namna ya kikosi hiki kilivyo, unaweza kugundua kwamba kama wachezaji hawa niliowataja hapa watacheza kama kikosi cha kwanza kinachoanza, tunaita kitaalam starting 11, basi hawa wanaweza wakasaidia katika upatikanaji wa matokeo. Tuna imani na hilo, licha ya kwamba kumekuwa na maoni mengi sana, lakini kikosi hicho watu wengi wamependekeza kibakie kama ilivyo, isipokuwa kwa Ateba abadilishwe na aingie Mukwala. Sasa wewe pia unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini ukiniambia vipi kikosi hiki ambacho watu wengi wamekipendekeza, wewe unaona ni yupi atolewe na nani awekwe? Unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment, na komenti yako ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunasonga mbele murwa bini sawia. Sasa kwa nini watu wengi wanataka Ateba abadilishwe na Mukwala? Sio kwamba Ateba hana kiwango kizuri, Ateba ana kiwango kizuri sana, lakini kwa sasa hivi ni kwamba wanaona mechi hii ya Simba dhidi ya Al Masry basi inamhitaji sana mwamba kumwita Mukwala kuliko Ateba. Kwa hiyo watu wengi wamependekeza hivyo. Na katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zinazohusisha michezo, watu wengi wamezungumzia suala hilo la Ateba kumpisha angalau Mukwala aweze kuanza na kisha tuone matokeo yatakuwa vipi. Mimi ni Mtu Safi aka Mtu Poa. Hii ni Fun Facts. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao yote ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook na Instagram kama Mtu Poa, lakini pia kule TikTok tunatumia Mtu Safi. Hapa YouTube tunatumia Simulizi Forum TV. Kwa hiyo kwa sasa tukutane wakati mwingine. Bye bye.